Tunakushukuru kwa majira haya ambayo umetupea tukasikia neno lako jinsi ulivyokuwa umepanga. Naomba ukanitumie kama chombo chako nikalete neno lako, mfalme wa amani, ili ikaweze kutusaidia sisi sote kwa pamoja. Takapoona mfalme umetenda hayo, utukufu utakuwa ni kwako, na ni kwa Yesu Kristo twaomba na hata kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, kama unaniona nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi asubuhi ya leo nimeokoka na nampenda Yesu. Yesu ni tegemeo langu na Yesu ni ngao langu, na nafikiri sisi sote tunamtegemea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninafurahi siku ya leo kuwa mbele zenu nikaleta neno la Bwana, na Mungu atatubariki zote kwa pamoja. Ingawa mimi si mwimbaji, sikubarikiwa kwa kuimba, lakini kila mtu kuna pale alibarikiwa na Mungu. Kuna wimbo mwingine inasema tutatoa mapambo yetu yote, vitu vyote vya thamani, mioyo yetu twaleta kwako, tutakase na utembee nasi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tutatoa mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu,
Mioyo yetu twaleta mbele zako,
tutakase na utembee nasi. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli tutatoa mapambo yetu yote, vitu vyote vya thamani tulivyo nazo tutazitoa na mioyo yetu tutamielekeza kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa leo ni siku ya kumtolea Mungu, ningependa kukujulisha kwamba hata kile ulicho nacho si chako. Tutatoa wakati utakapofika na tutaenda bila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tukasikia neno la Bwana katika kitabu cha Wafilipi pale tumesomewa somo letu. Kifungu ni cha kwanza, nianzie mstari wa kwanza hadi mstari wa 13. Unaposoma ili neno la Bwana, unaweza kuwa ulisikia mahali pengine, unaweza kuwa ni siku yako ya kwanza kulisikia, lakini ningependa kuleta haya maandiko kwa njia ingine, na Mungu atatubariki kwa sote kwa pamoja. Ningependa kuongelelea ya kwamba kazi inayokubalika machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kazi inayokubalika machoni pa Bwana. Unaposoma maandiko ya Mungu inasema ya kwamba Paulo na Timotheo watumwa wa Kristo Yesu kwa watakatifu wote katika Kristo walioko Filipi, pamoja na maskofu na mashemasi, neema na iwe kwenu na amani zitakazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Hapa Paulo na Timotheo, unapojua kwamba vizuri Timotheo alikuwa mtoto wa Paulo wa kiroho. Paulo ndiye aliyemlea Timotheo katika kiroho, na maandiko ya Mungu yanasema ya kwamba Paulo hapa na Timotheo wameanza kuongea, ameanza kunena, anasema ya kwamba anawishi watu wa Filipi, anawaambia kwamba fahamu zote zipitao maarifa yote. Paulo anasema ya kwamba wale anaombea wale watu ambao walioko katika kanisa la Wafilipi. Hapo unaposoma mstari wa 3 unasema ya kwamba Paulo anasema ya kwamba anamshukuru Mungu wake kwa kila anawakumbukapo, anapowakumbuka watu wa Filipi, anapokumbuka hawa watu, maandiko ya Mungu yanasema ya kwamba Paulo anasikia furaha, na maandiko ya Mungu yanasema siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote nikisema sala zangu kwa furaha. Yesu asifiwe. Ningependa tukajiuliza swali mahali hapa, ni kwa nini Paulo anapokumbuka watu wa Filipi alikuwa anawakumbuka kwa furaha? Ni kwa nini wakati wowote ule anapokuwa akiomba maombi yake, anapokuwa akipeana hitaji lake machoni pa Bwana, alikuwa anakumbuka wana wa Filipi? Kwa nini alikuwa anawakumbuka na kuwapeana mikononi mwa Bwana? Na nimekuambia kile nitakachoongelea mahali hapa ni kazi inalokumbukwa machoni pa Bwana? Ni kwa sababu hao watu wa Filipi walishikamana na wakatusaidia Paulo kutenda kazi ya Mungu ambaye ndiyo kazi njema. Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na inasema ya kwamba kwa sababu ya ushirika wenu katika kueneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Paulo anasema ya kwamba anapowakumbuka wana wa Filipi, anapowakumbuka anawaombea, anawapeana, anashukuru mbele za Bwana anapokumbuka au wana wa Filipi, kwa sababu walishikamana pamoja na yeye, walimsaidia katika huduma yake. Na Paulo anasema ya kwamba siku zote ni wakumbukapo, maana hao watu wanasema ya kwamba kutoka ile siku ya kwanza tulipoanza injili ya mambo ya Mungu hadi sasa hivi mnaendelea kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka zile siku Paulo alikuwa pamoja na yeye, na unaposoma haya maandiko vizuri, Paulo alikuwa wakati alipokuwa akiwaandikia hii barua, alikuwa ako katika gereza, alikuwa amefungwa, lakini akiwa huko gerezani anazidi kuwakumbuka, anazidi kuwaombea, kwa sababu kuna kazi nzuri wapendwa wa Mungu walianzisha pamoja na Paulo, na hao watu walipoanzisha hii kazi hawakuchoka, na zaidi ya hayo wanaendelea kuifanya hata Paulo akiwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Na unaposoma maandiko ya Mungu inasema ya kwamba nami niliaminialo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Vile vile kama vile ilivyo wajibu wangu kufikiria haya juu yenu nyote, kwa sababu nyinyi mmo mioyoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaambia watu wa Filipi, anawaambia ya kwamba anapowakumbuka na akiendelea anasema ya kwamba Mungu alianzisha kazi njema katika maisha yao. Paulo anawaambia ataileta mpaka tamati, ataileta mpaka kukamilisha. Wapendwa wa Mungu, siku ya leo ningependa ya kwamba nikawatie moyo katika hii safari tunayoikaa. Ni safari ambayo ina milima na mteremko, lakini wale ambao watazidi kusimama katika kazi ya Bwana na kuieneza na mbele, wakati Mungu atakapokuja atakuwa kwanza kutuzwa taji lake. Mungu atambariki. Na Paulo anasema ya kwamba anaendelea na anawaambia vile vile, anawaambia anawakumbuka katika moyo wake. Paulo hao watu ameweka katika moyo wake. Kwa nini? Maana wamemsaidia, wamesimama pamoja na yeye. Inafikanga wakati mwingine wale watu mlikuwa mmesimama na wao katika huduma hii. Wacha niwaambie, sina miaka mingi nikiingia kwa huduma, lakini najua huduma ni ngumu kama huna mtu wa kukusaidia. Huduma ni ngumu kama hamna mtu wa kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa nimesahau, nimeongea na my spiritual father VG wa Kitui Diocese na ameniambia niwasalimie. Nimekumbuka hilo na nikamkumbuka. Kwa nini? Huduma si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paulo anakumbuka wana wa Filipi kwa sababu hao watu walijua Paulo hajaitwa peke yake, aliitwa na sisi tumeitwa tumsaidie katika huduma ili huduma ya Mungu iende na mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nafikanga wakati mwingine wale watu wa kusimama katika injili na kueneza na mbele wanakuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paulo ameweka watu katika moyo wao wake. Je, swali ni kwako na kwangu. Kuna jambo nzuri tumetenda, mtu akatuweka katika moyo, akasema nikumbukapo huyo mama, nikumbukapo hiyo kanisa, nikumbukapo hao watu walisimama pamoja na mimi. Na huyu mtu anaposema hivi ni ombi lake, na analiambia Mungu na Mungu anasikia. Yesu asifiwe. Na mstari wa 9 unasema hivi, na ili ndilo dua yangu kwamba pendo lenu lizidi kuwa nyingi sana katika hekima na ufahamu wote, mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akiwa katika gereza anazidi kuwaombea wana wa Filipi, anawaambia hili ndiyo dua langu, hili ndilo ombi langu. Anawaombea wana wa Wameitiwa kazi, tumeitiwa hii kazi sisi wote. Bwana asifiwe. So wapendwa wa Mungu, ningependa tukazungumze na ningependa kusoma mstari wa 12. Lakini ndugu zangu, nataka mjue ya kuwa mambo yote yaliyonipata yamenitokea zaidi kwa kueneza Injili. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaambia wana wa Israeli yale yaliyompata mpaka yeye Paulo akashikwa na akawekwa katika gereza. Anawaambia kwamba hayo yote yalimpata kwa ajili ya injili ya Mungu. Na mimi wapendwa wa Mungu, tunapofanya kazi ya Mungu, tunapofika wakati wa kumtolea Mungu, tufanye kazi ya Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Hata kama ni kukufa, kufa kwa ajili ya Mungu. Hata kama ni kuishiwa, amuka na useme niishiwe kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni kuwa mgonjwa, nitakuwa kwa ajili ya Mungu. Hata kama ni kumarafiki wakaniache, wacha wakaniache kwa sababu ya huduma ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapendwa, tunafika mahali kwa ajili ya huduma ya Mungu. Wacha nikuambie ukweli, hautapendwa unapoeneza kazi ya Mungu. Watu watakuchukia unaposimama na watumishi wa Mungu, unaposimama na kazi ya Mungu. Kuna wengine watakuchukia, wengine wanasema unamjipendekeza. Wacha nikuambie, wacha haya yote yafanyike kwa huduma ya Mungu. Naye Mungu anaye fahamu zake zinazopita fahamu za binadamu zitakuwa pamoja na wewe, sitaandamana pamoja na wewe. Wacha niwaambie wapendwa, siku ya leo Paulo anapowakumbuka, mnapoona watumishi wa Mungu, kuna wakati mwingine inafikanga unaposimama na watu wa Mungu, unaposimama na wao wakati wako katika shida, unaposimama na wao wakati wanakuambia tujenge kazi ya Mungu, na unasimama pamoja na wao. Wacha niwaambie wapendwa wa Mungu, tunaweza kuwa hatuna kitu, lakini kuna neema Mungu ametupea. Kuna neema Mungu ametupea. Mungu amekupea neema ya maombi. Kuna vitu vingine hazitakuja kama hatujaitisha kutoka mbinguni. Ni lazima tuitishe kutoka mbinguni na zitakuja. Kuna vitu vingine tunaitisha katika macho ya kibinadamu. Kuna vitu vingine tunategemea sikuja katika macho ya kibinadamu. Wacha nikwambie kwamba siku ya leo tunapojitayarisha kumtolea Mungu, wacha nikwambie kwamba wacha zile tunazotolea Mungu zitoke katika macho ya kiroho. Maana Mungu anatazama ule moyo unapeana kwa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa, siku ya leo ningependa kuwafunza ya kwamba wacha ile kazi njema unayoitenda siku ya leo, hata mchungaji ambaye ako mahali hapa, yule atakayekuja akasema ya kwamba watu wa kanisa la Kwa Punda walisimama na kazi ya Mungu, na niwakumbukapo neema ya Mungu iwajaze na Mungu awabariki, mtaona baraka machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usipende kila wakati. Unajua huko kwetu kuna kanisa moja lilisimama na likataka kupiga mchungaji wa Mungu, likataka kumuongelea sana na kumfukuza ili aende, lakini mchungaji wa Mungu alisikia, aliumika sana, na alipoumika aliwaambia jambo moja, aliwaambia nimewapeana mikononi mwa Mungu, na akaenda. Alipoenda akatuma mahali pengine, lakini ilikaa ikakaa, kanisa halifanyikiwi, mpaka kanisa ikageuka, ikamwendea askofu ikamwambia, tunataka utuitie mchungaji ule alikuweko, akuja atupe baraka zetu. Tulijua tulikosa. Wapendwa, acha niwaambie, kuna vitu vingine tunaweza kufanya, tunaambiwa tusimame, tutoe, tutolee Mungu, tujengee Mungu. Unaweza kusimama na ukaongea ukasema kila wakati ni kutoa. Angalia unachoongea, asije akakupeana mikononi mwa Mungu. Usipende mtu akupeana mikononi mwa Mungu. Mimi unaweza kunikosea na nikwambie nimekusamea, lakini yule ambaye utamkosea na kuambia mimi nimekuachia Mungu, oh, hata kama uko na pesa mingi aje, nenda ukamuitisha msamaha. Nenda ukamuitisha msamaha. Maana Mungu andili na pesa, andili na utajiri, andili na elimu. Mungu anadili na moyo safi. Yesu asifiwe. Moyo safi unaanguka machoni pake. Hata wakati wa shida zinapokukumba, hakuna mwingine wa kuambia, ambia Mungu. Ndipo hapo mahali hapo tunaposoma Paulo alikuwa anawaombea watu wa Mungu. Ningewauliza swali, ingekuwa watu hawakusimama na Paulo katika kazi, angewakumbuka? Angewakumbuka. Kuna haja ya kutenda kazi ya Mungu Tukijua tunatendea Mungu aliye juu mbinguni. Maana unaposimama na kazi ya Mungu, Mungu anasimama pamoja na wewe. Ninaambianga watu tunaweza kukaa maisha ya umasikini, lakini kuna neema tumepewa. Mimi hiyo ndio ombi na huwa naombanga Mungu. Hata si lazima nikuwe tajiri, but nipewe neema ya kukaa maisha yote. Ukiwa umepewa neema, utakaa maisha ya umasikini, utakaa ukiwa umengonjeka, lakini neema ya Mungu imekutosha. Utatembea kama mtu uko mzima, utatembea kama mtu tajiri, maana neema ya Mungu imekutosha. Na hiyo ndiyo neema naomba siku ya leo tunapojitayarisha kutolea Mungu, wacha hiyo neema ikatutoshe. Hata kile unacho nacho Mungu amekupea, ukitoa tu ukijua ni neema ya Mungu amekupea, na ukipeana mbele za Mungu, na Mungu atatubariki. Yesu asifiwe. Kanisa, kama unaniona nifungie mkono wako. So kanisa la Mungu, nilikuwa naomba siku ya leo na nilikuwa tunafunzana sisi wote, wacha kila wakati tufanyane kazi ya Mungu tukiwa tumejitoa, ili tunapoenda mbele za Mungu, ili tunapokumbuka Mungu, tunaambia Mungu, kumbuka, kumbuka kanisa la Kwa Punda, kumbuka kanisa la mahali fulani fulani, nilisimama na kazi yako, ile kanisa lilisaidia wakati nilikuwa katika shida, ilisimama na mimi. Ndiposa hao watu wa Filipi walisimama na kazi ya Mungu hata wakati Paulo alipokuwa gerezani, walisimama na kazi ya Mungu. Wapendwa, ningependa kuwafunza ya kwamba hata ule wakati viongozi wako, tusimame na tueneze injili ya Mungu. Tusimame na tuseme ya kwamba aliyetuita ni mkubwa na injili iendelee na mbele. Usitegemee wakati mchungaji yako utafanya kazi ya Mungu. Wakati mchungaji yako utakuwa so active, na wakati ametoweka kidogo, kazi ya Mungu inalegea. Yesu asifiwe. Mimi hilo nimeliona, nimetoka makanisa ya Ukambani. There are people they become pretenders. Wakati mchungaji yako wanafanya kazi ya Mungu vizuri, lakini wakati ametoweka kidogo, they forgot the work of God. Wanasahau na kazi ya Mungu. Hao watu wa Filipi, hata wakati Paulo alipowekwa gerezani, hawakusahau kazi ya Mungu. Maana Paulo anasema kutoka ile siku ya kwanza tulipoanza injili ya Mungu mpaka siku ya leo ndivyo ilivyo. Mpaka leo hata Paulo akiwa gerezani, hao watu wa Filipi wanaendelea kufanya kazi ya Mungu. Wapendwa wa Mungu, siku ya leo wacha ukafanya kazi ya Mungu kukiwa na shida, kukiwa na masikini, tufanye kazi ya Mungu. Usijiangalie wewe mwenyewe, angalia yule aliye juu mbinguni, ndiye mkuu zaidi. Yesu asifiwe. So kanisa, nikimalizia, swali ni kwangu na kwako. Je, umekuwa ukifanya kazi ya Mungu namna gani? Umekuwa ukitenda kazi ya Mungu namna gani? Umekuwa umejitoa kusimama na kanisa ya Mungu? Umekuwa umejitoa kufanya kazi ya Mungu? Na nikimalizia hata niwaambie hivi, ili kanisa na kanisa zote, Wakristo wote, watakatifu wote, kanisa sio ya mchungaji. Kanisa sio ya mchungaji. Kanisa ni ya Mungu. Unapofanya kazi ya Mungu, fanya ukijua unafanyia Mungu. Unaweza kufanya si tukuone na macho yetu, lakini aliye juu mbinguni anayetazama kwa siri na kutazama kwa moyo wako anaweza kukuona. Fanya kazi ya Mungu kama unafanyia Mungu. Paulo anakumbuka hao watu, anasikia furaha, na wakati mtumishi wa Mungu anaposikia furaha, ananena maneno ya baraka, ananena maneno mazuri maishani mwetu, na maisha yetu inakuwa sawa sawa. Maisha yetu tunapitia, hata watu wanashangaa, hata wale waliotega mitego katika maisha yetu tutaevuka, maana mchungaji aliongea mema machoni petu, na wema wa Mungu unatufuata. Kwa hivyo siku zote watumishi wa Mungu, wacha kanisa mnapoomba, na wacha kila mmoja atakaye kuja mahali hapa, kama mimi, hata mimi nikitoka hapa nikirudi Kitui, I will never forget the church of Kwa Punda. Sitasahau kanisa la Kwa Punda. Yesu asifiwe. Kwa nini? Jinsi mmevyonichukua na vile tumekaa ni si kawaida. Kuna wengine wanaweza kusema ni mtoto wa tumjui, huyu ametoka wapi, lakini mmenichukua vizuri. Na mimi nawaambia kama Paulo jinsi alivyosema, sitawasahau katika maombi, kwa kila hali nitakaa nikiwakumbuka. So mimi langu.
La siku ya leo ni kuambia kwamba tukifanya kazi ya Mungu, tufanye kazi Mungu ataikumbuka. Tufanye kazi Mungu atakapokuja aseme huyo mama aliyekuwa mahali hapo alikuwa so active, alikuwa anafanya kazi ya Mungu sawa sawa. Hata wakati mchungaji wetu atatoka, wakati wa Mungu ukifika, akienda akikaa, anakumbuka mchungaji, anakumbuka mama alikuwa ako mahali hapa, anakumbuka mzee ako mahali hapa ambaye alimsaidia katika huduma hii. Kazi unapotenda kwa wema, hautendi kwa bure. Unapotenda kazi njema, unapotenda wema machoni pa Mungu, si ya bure, itakuja. Kama umepeana hii Bible, haitakuja moja, zitakuja mingi. Kama umetenda kwa roho safi, zitakuja mingi. Maana atakuombea, atakuwa anakumbuka. Anapoombea familia yake, anasema na Mungu, kumbuka mama wa kanisa la kwa Punda, kumbuka mzee wa kanisa la kwa Punda, kumbuka mwanarika wa kanisa la kwa Punda, na neema ya Mungu itawatosha, maana Mungu wetu ako kila mahali. Bwana asifiwe. So wapendwa, unapojitayarisha kutolea Mungu, tujue ya kwamba tunafanya kazi inakumbukwa. Hatufanyi kazi ya leo na iishe. Ile kazi tunafanya leo haitaisha leo. Hata kama in the 10 years to come itakuwa ni kazi inakumbukwa. In the 10 years to come ni kazi itakuwa inakumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Wache nimalizie na haka ka story. Ule amenilea kiroho ni binti wa Kitui Diocese. Na ile kanisa letu la nyumbani alijenga kanisa kubwa. Na wakati alipojenga kanisa kubwa akalea watoto wengi, maana kanisa yetu ya nyumbani saa hii iko na 10 pastors, kanisa ya nyumbani. Na alipo ikiamkia hii mwaka, kanisa ni kubwa, hata mazao ya chakula alitolewa, akapewa transfer, akaenda kanisa lingine. Lakini maana alikuwa baba yangu, saa tulikuwa tunasaidia, akaniambia jambo moja: sikufanya ili kazi ionekane na mtu, nilifanya ionekane na Mungu. Na ninapoenda, hata nikienda, Mungu atatazama ile kazi nilivyofanya na mahali nimepelekwa, atanipea neema na nitafanya tena. So pia wewe nakwambia kwamba hata kwa mahali hapa na ifike Disemba uende ushago na ulifanya kazi nzuri leo, hata ukiwa ushago, ile kazi ulitenda siku ya leo tarehe 10 itakukumbuka hata ukiwa uko ushago. Ile kazi ulitenda leo, hata ukiwa Mikindani, hiyo kazi itakukumbuka. Yale mema umetenda siku ya leo, hata popote uendapo, hata ukienda wapi, hiyo kazi itakuwa inaongea mema katika familia yako, itaongea mema katika watoto wako. Na nikiwaambia siku ya leo, unapofanya kazi ya Mungu, usifanye na utarajie Mungu. Mungu anaweza kukataa kukulipa saa hii, lakini in the 10 years to come, ama katika watoto wako, wema uliotenda siku ya leo utakufuata. Wema ambao umetenda siku ya leo utakufuata. Niweza kufanya kazi ya Mungu kwa Punda na nikaa miaka 20, Mungu hajanilipa. Siwezi nikaa pa morale. Maana kwa nini? Ninajua niko na vizazi vinakuja, na Mungu anaweza kuwa amesema ya kwamba nitabariki kizazi chako. Sina shida, nimefanya kazi ya Mungu. So na mimi nawahimiza ya kwamba tunapofanya kazi ya Mungu siku ya leo, tufanye kazi itakayokumbukwa na Mungu. Baba, ninakushukuru kwa neno lako ambao umetupea siku ya leo, ya kwamba tufanye kazi itakayokumbukwa. Jinsi Paulo alipokumbuka watu wa Filipi kwa ile kazi njema walioitenda. Wacha mfalme wa amani ukapewa watu wako neema na ile kazi nzuri ambao wanaendelea kuitenda na ambao wametenda. Wacha kila wakati watumishi wako wakakuwa na wakumbuka na kuwaombea neema na kibali machoni pako, maana wewe ndiye Mungu na hakuna kama wewe. Pokea utukufu ukiwa kitini chako cha enzi, na ni kwa Yesu Kristo naomba na hata na kuamini.